Gani ilikukera hukukipenda yani, lakini kikatokea?
Nilipoenda kununua chakula akaleta comment ambayo sijafurahia. Kwa nilichomwambia tu kwamba kwa nini usingeenda kuchukua mwenyewe kama ulijua kama hutakipenda. Hiyo yani.
Ah, yani chakula kile ambacho ulichokiagizisha wewe kwake akiona kama kibaya hivi.
Yeah.
Hakupenda.
Yeah.
Da. Kwa hiyo ukaona da bwana kama anazingua hivi huyu.
So hakupenda, kuna comment zile wanasema ah, mbona kiko hivi, mbona kiko hivi, sasa hizi zile waga zisipendagi.
Ah, yani ilikuwa really kabisa kwamba yeye kama angeinuka mwenyewe achague kile chakula ambacho anachokitaka.
Kwa sababu ukiona uteta comment, hata wewe hapo mimi ukiambia Bajaradi fanya hiki na hiki na hiki, ukiona kama uteta comment ambayo iko negative, utajifikiria ah, sasa kama ulijua kama hiki kibaya kwa nini ukuenda mwenyewe?
Okay.
Ndio waga inakuwa kwangu inakuwa iko negative sana, waga sijisikii vizuri kabisa.
Ah, Gerard.
Yeah.
Hivi wewe unapika mwenyewe unapikiwaga?
Ikiwa peke yangu?
Ah, wewe tu mwenyewe unapikiwa au unapika mwenyewe?
Huwa napika.
Unapika?
Sasa niko mwenyewe ananipikia nani tena mzee?
Okay.
Maswali yako. Napika mwenyewe.
Okay, unapika mwenyewe. Chakula gani sasa unapenda kupika mzee baba?
Ugali.
Ugali.
Yeah.
Ugali na nini?
Ugali samaki.
Ugali samaki.
Ugali dagaa, ugali nyama. Sana.
Vipo kwenye friji au unaenda kununua?
Lazima ninunuliwe afu utie ndani ya friji afu nikishakaa ndo ile. Kwa sababu siwezi. Sina sehemu ya bucha, lazima nikavinunue baba.
Okay, nadhani umeweza kusikia mengi hapa tutazidi kuzungumza na mzee baba. Hapa ni maswali baada ya maswali, ni konzi baada ya konzi. Anakaa sawa na mweka vile ambavyo inakuwa inawezekana. Ni mwanangu faida sana wewe na kwa upande wako, unakuwa na wewe pia una maswali mengi zaidi kumuuliza kwa upande wake. Nitakuja kuruhusu simu baadaye baada ya kwenda kusikiliza ngoma yake kwa mara ya kwanza nakuja kuifungua ndani ya Beat Zone kwa ya kijanja. Kwa mara ya kwanza tunaisikia ngoma yake, nadhani unaweza kuisikia instrumental ambayo ipo inagonga nyuma hapo ya ngoma ambayo tunaisikilizia. Hiyo hapo ni ngoma yake ambayo anaweza kuifanya mara ya mwisho ambayo inaitwa Yule Yule. Umeona bana, na ngoma ambayo ilifanya vizuri zaidi katika Beat Zone ya Kijanja kwa sababu ni mwanangu ambaye anajitahidi zaidi kufanya ngoma ambayo ni nzuri, hataki kuharibu siku zote. Lakini leo hii amekuja kutuletea kitu kingine zaidi, wote tukasikilize ni kitu gani ambacho kinachokuwa kipo kwa upande wake, na je, tutakuwa na comment nzuri kutoka kwa wana? Je, tumejipangaje? Iko vipi na ikoje hii hapa? Mimi nilikuwa naileta kwako ni mwanangu wa faida kwa mara ya kwanza ndani ya Beat Zone, kwa mara ya kwanza ndani ya Swaiba FM 102.9 tunaenda kuisikiliza design kama hii hapa. Sina kukuwapeleka. Ngoma ndio hii hapa. Wana, hebu tuisikilize. Comment ni ya kwako.
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya. Tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake mpya. Ni wakati wa ngoma mpya.
Ile download ndio yenyewe.
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya.
Inaitwaje Hero eh? Zoba. Eh?
Tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana
Zoba.
Ikoje?
kutoka kwenye makaratasi yake mpya.
Kutumia ndo hiyo hiyo.
Ni wakati wa ngoma mpya.
Furaha napataje mimi nikiwa nawe mpenzi, sijui wewe upoje, maana unafanya nipagawe. Lazizi ukipenda nibemende, maana mi mgonjwa we niponye, wakamata niteleze, nibusubusu mimi nilale, nimefall in love nawe.
Oh. Baba simama, mic ya kwako, cheza nayo. Vaa earphone hujavaa. Nipige pause.
Make Marvin.
Furaha napataje mimi nikiwa nawe mpenzi, sijui wewe upoje, maana unafanya nipagawe. Lazizi ukipenda nibemende, maana mi mgonjwa we niponye, wakamate niteleze, nibusubusu mimi nilale, nimefall in love nawe, uwepo wako kwangu furaha, weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona falling.
Oi.
Wewe ni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona hoi hoi. Mimi kwako zoba, penzi wangu zoba, Zoba, zoba.
Zoba, eh.
Mimi kwako zoba, penzi wangu zoba, zoba, eh. Ukisema moja nchague, unipende, una penzi tamu we, mliwende, wakileta zengwe achana nao, upo peke yako kwangu, chako changu, changu chako ama vipi? Umeniweza, sijui hata seme vipi. Weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona hoi. Weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona hoi hoi. Mimi kwako zoba, penzi wangu
Zoba, eh.
Zoba, zoba. Mimi kwako Penzi wangu
zoba, eh. zoba, eh. Eh.
Eh. Bado sijaona, bado sijaona kama wewe sijaona, bado sijaona.
Twende. Twende.
Ngoma katengeneza nani?
Furaha napataje mimi nikiwa nawe? Sijui ukoje, maana unafanya nipagawe. Lazizi, ukipanda nibebende, maana mi mgonjwa we niponye, mpaka mate niteleze, nibusubusu mi nilale. Nimefall in love na nawe, uwepo wako kwangu furaha. Weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona hoi. Weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona hoi hoi. Mimi kwako zoba, penzi wangu
zoba, eh. Zoba,
eh, zoba. Mimi kwako zoba, penzi wangu zoba, zoba, eh. Ukisema moja nchague, unipende, una penzi tamu we, mlimbwende. Wakileta zengwe, achana nao, uko peke yako kwangu, chako changu, changu chako ama vipi? Umeniweza, sijui hata seme vipi. Weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona hoi. Weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu, nikikuona mdomo bu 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 bu, yani nikikuona hoi hoi. Mimi kwako penzi wangu
zoba, zoba, eh. Zoba,
eh. Mimi kwako Penzi wangu
zoba, eh. zoba, eh. Zoba, eh.
Eh. Bado sijaona, bado sijaona kama wewe sijaona, bado sijaona.
Fanya wapi interview kama hii kwa mama unapiga nyimbo mara tatu wewe.
Eh?
Unapiga nyimbo mara tatu wewe.
Furaha napataje mimi nikiwa nawe penzi, sijui wewe upoje, maana unafanya nipagawe,
Shida.
Penzi.
Lazizi.
ukipenda nibemende, maana mi mgonjwa we niponye,
Yeah.
Mama mama.
Yeah.
weke mate niteleze, busubusu mi nilale,
Yeah. Oh.
Shida shida.
nimefall in love na
Me.
Aha.
uwepo wako kwangu furaha, weni wangu tu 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 tu, nikikuzuzuzuzu,
Hey, zu tu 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 eh. Zu zu zu.
Zuzu.
nikikona mdomo bu bu bu, yani
Bu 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 bu.
Bubu.
nikikona hoi, weni wangu tu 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 tu, mimi kwako zu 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 zu,
Oh. Mimi wangu tu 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 eh. Zu zu eh.
Let's go.
nikikona mdomo bu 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 bu, yani nikikona hoi hoi, mimi kwako penzi wangu
Bu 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 bu. Hey. Mimi kwako zobai. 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 Zobai.
mimi kwako penzi wangu
Zobai. Zobai. Zobai.
Bwana, design kama hapo ni mzigo wa GERARDHERO, ndio mzigo kikao unaweza kusikia unaitwa mzigo wa Zoba.
Hey.
Ni mzigo ambao umepikwa umepikika vizuri. Mimi kwa upande wangu nimeuelewa sana, cause ni nyimbo ambayo unaisikia na unaielewa cause nini ambacho tunaweza kukizungumza mundani kwamba yeye ni Zuzu, ni Zoba, ni mwanae kidesign kama ile pale, kwa sababu ni mtu ambaye amejaribu kuimba kwa upande wake kuweza kuonyesha hisia kwa mapenzi kwa mwanamke fulani, lakini yuko razi kwa yeye ni Zoba. Niko hivyo mzee baba, sio?
Uko right sana mzee.
Bwana, nimejaribu kuichambua vizuri na tumeisikiliza vizuri takriban kama mara mbili mpaka ya tatu pia inaelekea hivyo, lakini pia nitaweza kukuruhusueni mwanangu faida kuweza kuzungumza kwa upande wako. Utanipigia simu katika namba 0772 102 900 unaweza kuniambia kwa upande wako vipi unayezungumzaje ngoma na pia unaipa asilimia ngapi? Chap kwa haraka kama nilivyosema, niko mipango mzee kwa na koko pia nakupatia simu zangu sita za chap kwa haraka kama nilivyosema, na katika namba 0772 102 900 kwa kupendeza msikilizaji kwenye radio. Hello. Yes, naongea na piga simu kutoka wapi mama na mama?
Pande za Migombani, mwanamke mtafutaji mjini.
Okay, mama na mama, namuita Mama Kasmat mwenyewe. Niambie mama na mama, nadhani umekuwa wa kwanza kuweza kufungua simu zangu hapo ndani. Wanakuambia wanamuita kuna jina lako ile nilikupa, unalikumbuka?
Mie Mara mama
Yeah. Ah, mama na mama mwenyewe, sio? Mdau namba ngapi?
Na
Mdau namba ngapi?
moja.
Asante. Hilo ulikuwa umelisahau hivi wakati ndio uko mwenyewe Mudi Flava akiingia utasikia mdau nambari 3 nimeshaingia na mweme kama zote.
Namba moja huwa nawaachia siku moja moja na wao wajidaidai.
Okay, fresh namba ya mama na mama, niambie kwa upande wako ngoma unaizungumzaje, unaipa asilimia ngapi? Dondosha drop yako, comment yako niweze kuisikia chap kwa haraka kama nilivyozamu.
Haya, hii ngoma kwangu mimi si mbaya.
Yeah.
Kwanza ipo kama blues.
Ndio.
Kwa hiyo ngoma kama hii ya kumbembeleza huyo bidada, na yeye anasema hajawahi kuhonga kweli.
Ndio.
Ina maana huyo dada la kuniambia alikuwa anampa maneno makavu makavu tu matuta tu.
Oh!
Oyo. Kapita.
Kwa hiyo mambo ya kuzidi.
Eh? Eh? Wakati mtu yuko tayari kuwa zoba.
Yaani kila siku amwambie sina sina sina, hakuna. Kama kumuonga kashamuonga na vingi tu, anashinda ile kujianika, lakini hawezi kuwa na mwanamke asimpe hata pesa ya sabuni. Hiki kitu napiga au aruke atue.
Wewe. Mambo hayo.
Nyimbo iko vizuri. Na hii nyimbo kamwimbia huyo dada alomuumiza. Mimi na ipo kama blues.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ukienda klabu hii, yani sio kijasho.
Yule dada. Eh.
Yuko vizuri kaka, mashallah.
Asante. Asante, asante, asante mama na mama, ni simu ya kwanza.
Asante sana, asante sana.
Yes, imepenya vizuri zaidi. Mwanamwita Mama Kasmat kutoka maeneo Migombani. Mwanamke mtafutaji ni mdau nambari 1 ndani ya Bizo na kijanja design kama hapa. Unazidi kupiga simu katika namba 0772 102 900 alikuwa anapenda zaidi msikilizaji kwenye reni. Hello.
Pika kile.
Oh, chap kama kama dawizi nani wapi huyo mzee baba?
Bovu matikonga na mkame jana mwita Ison mwenye mistari yake hapa.
Eh bwana, mwenye Ison mwenye mistari yake mdau, unaweza nitakuja kukupa ya kwako baadaye. Naona ni mtaalamu kupiga sana simu.
Bwana mimi kwanza nampa big up bro, amefanya ngoma nzuri.
Ndio, ndio.
Asante sana brother.
Ngoma imefahamika, ngoma ipo taratibu, yani mimi mwenyewe kuna cheza kuna mwenyewe akidogo kidogo kijasho kwa mbali kinatoka.
Umetisha mzee, umetisha sana.
Okay, mwanangu ina mbaya. Ndio, muulize swali, muulize swali.
Bro, swali langu lipo hapa bwana.
Ndio.
Bwana bro, vipi?
Kama kaa babu niaje?
Bwana.
Bwana, tukizungumzia Zanzibar kama Zanzibar tuna mziki wetu.
Ndio.
Umenifahamu bro, eh?
Ya, nakusikia fresh.
Yani kuna ile yenyewe tukipiga yani kama za kubembeleza fulani hivi, michirizi firizi fulani hivi, unaifahamu wewe mwenyewe.
Ya, nazipata.
Lakini kwa sasa kizazi ambacho mnaingia sana wasanii wa sasa hivi, yani mnaingia yani kama mnabadilisha hivi, mnaingia na mambo ya Kinigeria, yani vile muziki kama mnaharibu, yani wewe unahisi ni kutangaza mwili, yani ndo soko la muziki lilivyo, yani au ndo kutangaza muziki au unahisi kama tunaharibu hii kazi yetu ya Zanzibar?
Ah, no.
Okay, umeleweka vizuri mwanangu, mjibu mshikaji.
Ah, ukweli kuna ile watu wanaita new generation, wanasema kizazi kipya.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kila muda na mziki wake.
Eh, sasa.
Wala sidhani kama wanatengeneza mziki wa Nigeria, hapana, ushaelewa.
Mm.
Na sipata kusikiliza nyimbo nyingi tofauti tofauti za hapa, umeelewa?
Eh,
Kuna nyimbo kama mtengeneza Smile wako na Nedi, nimesikiliza, ushaelewa?
ndio.
Na mimi nyimbo niyotengeneza hii wala haina mahadhi kama Nigeria, umeelewa?
Eh, ndio.
Mziki wa Nigeria una mahadhi yake, kigongo hapo mwenyewe lazima utoke jasho. Hii wanaita blues na Nigeria blues vitu hivi tofauti.
Yani kweli hakuna.
Utasikia kusikia kama kina Wizkid, Soko Soko, lazima kuna shaku shaku utasikia mle wanacheza nini, umeelewa?
Ndio. Eh,
Wala sidhani kama na Zanzibar kuna mziki wa aina ya Nigeria.
hiyo.
Hata mimi katika mziki wangu sijatengeneza ngoma yoyote ya mziki ya Nigeria, hamna.
Sasa. Sasa. Okay, point number naendelea kupokea simu ya tatu msikilizaji kwenye reni. Hello.
Week.
Mama.